Refresh.
Beka Flavour is on Refresh and currently anatamba na track yake mpya ya Siachani Naye ambaye ina siku chache tu tangu itoke, lakini kupitia Refresh Beka Flavour ametuweka wazi kuhusu ishu ya malipo waliokuwa wakipata kipindi yupo Yamoto Band, but also amezungumzia zile nyumba iliyosemekana wamekabidhiwa na meneja wao ambaye ni Mkubwa Fella kipindi wapo Yamoto.
Kwa upande wetu sisi ulikuwa unatulipa kwa sababu tulikuwa tunapata show nyingi sana. Kwa mimi zile show nilikuwa naona kwamba zinatulipa. Ukiona watu wanapiga simu sana wanataka show na mnasafiri sana ndani ya Tanzania na nje, maana yake nyewe mnafanya vizuri na mnapendwa tofauti na bendi zingine. Na tukienda kwenye show kweli tunajaza, unakuta watu wamejaa nyomi na nyimbo zetu wanaimba zote, yani wanaimba. Zingine tulikuwa hata hatuzitoe, tuzifanyie hata promotion kana wanaimba. Kwa hiyo ile ni tulikuwa tunafanya vizuri na pia tulikuwa zinatulipa kwa upande mwingine, japokuwa tulikuwa hatuna yale maonyesho kwa watu ambao wanatusupport na wanakujaga kwenye show zetu kuona kwamba kweli nyinyi mnafanya muziki mzuri na mnafanya show nyingi, lakini sasa hizo show zenu mnazofanya kuna nini? Unajua unapokuwa mwanamuziki afu unafanya vizuri, watu wanataka waone unafanya nini sasa kupitia muziki wako. Tulivyoanza kupata show za Yamoto na zinaingiza hela, tulikubaliana kwamba tuwe tunajengewa. Kwa hiyo mkubwa alikuwa kama msimamizi wa kusimamia nyumba zetu. Alinunua kiwanja, akaanza kununua matofali manini, alikuwa anatujengea. Kwa mpaka Yamoto imekufa, kitu ambacho sisi tumekipata ni nyumba. Zile nyumba ndo unaona zile, kwa hiyo tulikuwa tulipwi. Cha zaidi ilikuwa tukifanya show ikija hela, labda tunapewa hela za matumizi. 100,000 kila mtu anapewa laki moja au labda 50,000 50, yani za matumizi tu, sio hela ya kulipwa, kwa sababu hela zetu zilikuwa zinaenda kusimamia mijengo. Na mpaka Yamoto imekufa, nyumba zilikuwa zimeisha kabisa, zilibaki kidogo finishing ndogo ndogo za tiles zili labda na umeme kufika nini vitu kama hivyo.
Lakini vipi kuhusu rumors zinazoendelea mitaani kwamba girlfriend wako ana ujauzito wako na yupo chini ya umri wa miaka 18? Ishu hii ina ukweli kiasi gani?
Nani kasema? Ana miaka 24 yule. Ana miaka 24 na mtu ili awe mkubwa anaweza kufanya mambo mengine ya kijamii miaka 18. Kwa hiyo miaka 24 mkubwa, na yule pale ana degree. Kamaliza chuo, kamaliza nini, sasa anatafuta vitu vingi, anatafuta ma masters. Masuala hayo ya ujauzito mimi nadhani siwezi kuyaongea kwa saizi. Nitaongea baadaye uko mbele mbele, yani ikifika wakati wake kuongea nitaongea. Ndio maana nasema sitaki kuongea, maana yake inawezekana bado sina uhakika na hicho ambacho kipo. Ati sijaenda kumpeleka kupima kwamba bwana mpimeni huyu ana mimba wala vipi. Sijaenda kwa sina uhakika na ndio maana sitaki kuongelea. Kwamba hana mimba, yani hana ujauzito. Yupo tu, yupo tu fresh.